Chama cha NCCR Mageuzi kimevitaka vyama vya upinzani nchini kuacha siasa za vurugu na chuki, kwani kwa kufanya hivyo ni kuua dhana ya upinzani. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa idara ya uenezi na mawasiliano wa chama hicho Edward Simbeye wakati wa zoezi la kupokea baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika jimbo la Tarime mjini. Kutoka mkoani Mara, mwandishi wetu Pendo Mwakembe anatujuza.
Nimeamua kujiunga na chama cha NCCR Mageuzi ili kuhitimisha ndoto zangu huko za kisiasa.
Jinamizi la hamahama limeendelea kukikumba Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoani Mara, na leo ni zamu ya jimbo la Tarime mjini ambapo diwani wake pamoja na mjumbe wa kamati ya uchaguzi, sera, ilani na utafiti kanda ya Serengeti wamekihama chama hicho. TBC inafika katika ofisi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilayani Tarime ambapo inapata fursa ya kuzungumza na mwenyekiti wa mkoa wa chama hicho.
Kwa hiyo hichi kinachotokea kwenye mkoa wangu ni vitu ambavyo vinajulikana. Kwa wameenda kwa sababu kuna vimalipo fulani wanavitaka, kwa kuna ile chuki tu kwamba mimi nilisaidia, sasa na mimi nafaidikaje? Mbona huyu anataka kupata kiinua mgongo? Mwambie akate kwenye kalika kiinua mgongo kake na mimi nipate.
Siku zote mwanadamu, kuna mwanadamu mwenye tamaa pamoja na heshima, lakini mtu mwenye akili timamu siku zote huwa anahitaji kuwa na heshima na akaiacha tamaa kiondoke. Kwa hiyo wale ambao wataendelea kubaki Chadema watabaki na heshima yao, na wale wanaokubali kuondoka kwenda NCCR Mageuzi ni kwa sababu ya tamaa zao.
Chama cha Mapinduzi kinajifunza nini kupitia hamahama hii?
Nathamini wananchi, tuwashughulikie wananchi na viongozi tulionao, tuhakikishe kwamba tunathamini wananchi na tunathamini uongozi tuliopewa, tujue ni dhamana tu.
Akizungumza wakati wa kuwapokea viongozi hao, mkuu wa idara ya uenezi na mahusiano wa chama cha NCCR Mageuzi Edward Simbeye amekitaka Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuacha siasa za vurugu, kwani wanachama wana haki ya kujiunga na chama chochote.
Kilichotokea leo hapa ni kitu ambacho kinapaswa kulaaniwa na Watanzania wote, na Watanzania waangalie vyama vya kuvisapoti kwa sababu tunahitaji Tanzania iendelee kuwa salama. Tunavyozungumza, gari yangu ninayotumia pamoja na wasaidizi wetu wa chama makao makuu imeshapasuliwa vioo na dereva amejeruhiwa, na upande wangu ambao nilikuwa nakaa gari imeharibika vibaya sana. Kwa hawa ndio wanachama wa chama cha Chadema.
Pendo Mwakembe, TBC Mara.
Shukrani sana Pendo Mwakembe kwa taarifa hiyo. Idadi ya wagonjwa wanaopona ugonjwa wa COVID-19 wanazidi kuongezeka. Wagonjwa wamekuwa wakitoka hospitalini na kurejea nyumbani, mahali ambapo wanakutana na changamoto kadhaa. Mwandishi wetu Agnes Mbapu anatujuza katika taarifa ifuatayo.
Unyanyapaa na hofu, ni lazima watu wapewe elimu sana, ili kwa sababu haya mambo haya bila shaka yanasababisha vifo zaidi kuliko hata korona yenyewe.
Unyanyapaa ni hali ya kutengwa katika jamii na mtu kujihisi ana kasoro, ambapo madhara yake yanaweza kuwa makubwa endapo jamii haitachukua hatua stahiki. Baadhi ya watu waliopona COVID-19 wanalalamikia kukutana na hali hii wanaporudi nyumbani.
Kwanza kumekuwa na tatizo moja kubwa la unyanyapaa, stigma imekuwa ni kubwa sana, na hiyo niliona toka nilivyoanza kuhisi ama nilivyoanza kuhisiwa kwamba huenda na maambukizi ya korona, mpaka nilivyokwenda kwenye kituo cha afya kwa mara ya kwanza, nilivyokwenda hospitalini. Kwa kweli na pia kwa watu ambao hata maeneo ya nyumbani jirani, kwa watu ambao ni rafiki zangu, maana nao pia walijikuta ilipokuwa inafahamika kwamba huyu bana kutwa na corona, hata rafiki zangu wote wakawa wanakimbia kwamba huyu ni atakuwa na corona, si rafiki yake na yule. Stigma, kitu kimoja ambacho ni kibaya sana.
Baada ya kusikia kwamba nyumba fulani kwa fulani kuna watu wana korona, kwa hiyo ina maana pale mtaani wakawa wanahisi sasa nyumba nzima watu wana korona. Kwa hiyo wakawa hata ile kusogelea karibu walikuwa hawezi kusogelea. Isitoshe, wakati serikali ya mtaa wamekuja kufanya fumigation kwangu, wakakusanyika watu kuja kushuhudia ile fumigation inavyofanyika. Utafikiri mtu hajawahi kuona fumigation inafanyika. Kwa watu wakawa wananyoshea tu kidole, pale kuna korona msiende, pale kuna korona msiende.
Mimi mpaka sasa hivi hata nikitoka nje Majirani wananikimbia, wananiogopa, AK corona au mzee COVID, lakini ndio hivyo. Mimi mwenyewe nashindwa kwenda kazini, nimeshindwa kwenda hata kutengeneza gari za watu kupata kipato kidogo, lakini watu waache elimu ile.
Nini kauli ya naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Dr. Faustine Ndugulile?
Mimi nitoe rai kwa jamii kwamba tusinyanyapae wagonjwa wa ugonjwa huu wa korona. Ndiyo, ni ugonjwa ambao unaambukiza, lakini zaidi ya 80% wanaopata ugonjwa huu wanakuwa na homa za kawaida. Ni chini ya 20% ndio wanapata maambukizi ya ambayo yatapelekea mtu kulazwa. Kwa hiyo ndiyo tuchukue tahadhari, lakini tusiwanyanyapae.
Kuugua COVID-19 sio kifo, bali unatakiwa kuchukua tahadhari na kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya, na pindi upatapo dalili za ugonjwa huu, piga simu namba 199 ili kupata msaada kwa wataalamu wa afya. Agnes Mbapu, TBC, Dar es Salaam.